Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Urusi inasema kwamba hakuna mpango wa kuwepo mkutano kati ya Putin, Trump na Xi Jinping. Kumekuwa na taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikieleza kwamba kutakuwa na mkutano utakaohusisha Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa China Xi Jinping pamoja na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ikulu ya Russia, Kremlin, hakuna taarifa yoyote kuhusu taarifa kwamba rais wa nchi hiyo Bwana Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa China Xi Jinping watakutana nchini China hivi karibuni. Hilo halipo. Msemaji wa rais wa Russia Dmitry Peskov amesema ikulu ya Kremlin haifahamu mpango wa rais wa Urusi Vladimir Putin, mwenzake wa Marekani Bwana Trump na kiongozi wa China Bwana Xi Jinping kukutana nchini China pembezoni mwa sherehe za kuadhimisha miaka 80 ya ushindi katika vita vya mapambano dhidi ya uvamizi wa Japan. Hatujui chochote kuhusu uwezekano kama huo, Peskov amesisitiza katika mahojiano na shirika la habari la TASS juu ya ripoti ya uwezekano wa kufanyika mkutano huo kama zilivyoripotiwa na The Times. Gazeti hilo la Uingereza limeripoti kuwa Rais Xi Jinping anataka viongozi wa Marekani na Russia wakutane mwezi Septemba mwaka huu katika hafla ya kumbukumbu za vita hivyo vya kujihami vya Uchina. China itaadhimisha kumbukizi ya miaka 80 ya ushindi wake katika vita vya mapambano na watakutana na Rais Putin. Tayari amealikwa kuzuru nchi hiyo ya Asia Mashariki kuhudhuria sherehe hizo. Haijabainika ikiwa Donald Trump atasafiri kwa ndege hadi Beijing kuhudhuria hafla hiyo, ziara ambayo gazeti hilo la The Times la nchini Uingereza lilisema kuwa uwezekano mdogo huenda ukawepo. Kumekuwa na tofauti wakati huu kati ya Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin na hata rais wa China Bwana Xi Jinping. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba wakati huu kutakuwa na mazungumzo ambayo yatamhusisha Xi Jinping pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo Putin ataelekea huko nchini Urusi. Lakini moja kati ya jambo ambalo limeelezwa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Donald Trump akahudhuria katika mkutano huo, lakini taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin ni kwamba hakuna uwezekano huo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.